Pepe anaingiza kati, anakwenda Lacazette.
Na mtazamaji wa Mgodi TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe na kushare ili wengine pia wapate haya madini ya huu mgodi. Leo tuna taarifa za kimichezo ambapo hapa nyumbani iko taarifa kumuhusu Kyombo kuwachanganya Simba, na huko majuu nyota wa kandanda wa Cameroon Samuel Eto'o amekiri kufanya ulaghai wa mamilioni ya dola kwenye ulipaji wa kodi yake wakati alipokuwa akichezea klabu kubwa ya Uhispania Barcelona. Taarifa kamili ni kwamba mshambuliaji wa Mbeya Kwanza Habibu Haji Kyombo amekuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa na Singida Big Stars waliopanda daraja msimu huu. Kyombo yupo kwa mkopo wa miezi 6 kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza akitokea TS Sporting aliyokuwa nayo kwa mkopo baada ya kutokea Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Baada ya Singida kutoa taarifa hiyo, Mgodi umezungumza tena na viongozi wa juu Mbeya Kwanza na Singida, huku kila mmoja akikubali kweli Kyombo alisaini na Simba. Kiongozi wa juu na mwenye maamuzi ndani ya Singida amesema hawakuwa na nia ya kumtambulisha Kyombo wala mchezaji yoyote yule hadi hapo msimu utakapomalizika. Kiongozi wa juu wa Mbeya Kwanza naye amesema Kyombo alisaini DTB kwanza kimya kimya, ila Simba walikuja kumpata baadaye na alishindwa kusema lolote, akaenda kusaini na huko akawa amesaini timu mbili. Amesema kiongozi huyo Singida na Simba kote Kyombo amesaini miaka miwili miwili, na inavyoonekana uongozi wa Singida umekasirika, ila mchezaji anaweza akaruhusiwa kucheza Simba, lakini gharama alizochukua Singida zinatakiwa kurudishwa. Huko majuu, nyota wa kandanda wa Cameroon Samuel Eto'o amekiri kufanya ulaghai wa mamilioni ya dolari kwenye ulipaji wa kodi yake wakati alipokuwa akichezea klabu kubwa ya Uhispania Barcelona. Mahakama katika jiji hilo imempa kifungo cha miezi 22 jela na faini, lakini ataepuka kwenda jela kwa sababu alikiri hatia. Kwa ujumla, Eto'o atalazimika kulipa zaidi ya dolari milioni 8 ama euro milioni 6.5. Uamuzi wa mahakama ulisema Eto'o na wakala wake walikwepa kwa makusudi ushuru wa mapato uliotokana na hatimiliki ya picha kati ya mwaka 2006 na 2009. Wakati wa enzi zake za uchezaji, Eto'o alionekana kuwa mmoja wa washambuliaji bora duniani. Hilo likamsababisha mpaka sasa ni rais wa shirikisho la soka la Cameroon. Inter Milan imekamilisha usajili wa mshambuliaji Romelu Lukaku kwa ada ya uhamisho wa euro milioni 8 kwa mkataba wa mwaka mmoja kutoka Chelsea. Southampton imekamilisha usajili wa mlinzi Armel Bella Kotchap kutoka klabu ya Bochum kwa uhamisho wa kudumu wa pauni milioni 8.6 kwa mkataba wa miaka 8. Hayo ni kati ya tuliyokuandalia hii leo ndani ya Mgodi TV. Mtazamaji, endelea kutufuatilia siku hadi siku ili kujipatia madini mbalimbali. Mimi ni Mgodi wa Mgodini, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.